Nafsi zetu pale kumsalaba Bwana. Ulimwaga damu yako Mfalme ili tuweze kupata ukombozi wa dhambi. Baba, tunakuheshimu, tunasante kwa sifa hizi na ibada Baba ambazo tumekutolea hapa kupitia nyimbo. Tunasema jina lako Bwana litukuzwe. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tunakuwa na furaha tena kubwa kuwa hapa mbele za Mungu mchana huu wa leo ili kwenda kusikia neno la Mungu. Tutajaribu kutumia muda kwa sababu baada ya hapa tuna meza ya Bwana. Tuta soma neno la Mungu mara moja bila kukawia. Tutaangalia kitabu kile cha Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Isaya chapitre 9 verset 6 à 7. Tutakuwa wima, tutasimama, tutasoma neno la Mungu. Isaiah chapter 9 verse 6 to 7. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. MAONGEO ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni ule wakati mzuri wa kwenda kujifunza neno lako Mungu. Watoto wako wamesoma Biblia, neno lako la kweli. Baba, ni hapa ambapo patatoka neno la kuwalisha katika mchana wa leo. Tunaomba ulibariki neno lako Bwana. Roho Mtakatifu atusaidie kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mnaweza kukaa chini. Asante sana, Mungu awabariki. Mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya ambacho tumesoma ni Isaya mwenyewe. Isaya alikuwa nabii wa Mungu ambaye alitumikia Mungu katika taifa la Israeli wakati ule ambapo ufalme ulikuwa umegawanyika katika sehemu mbili. Palikuwa ufalme wa Yuda na palikuwa ufalme wa Israeli. Na Isaya yeye alikuwa nabii wa Mungu kwa wakati wa mfalme Uzia, Azaria, mfalme Yotamu, mfalme Ahazi, hata mfalme Hezekia. Na hawa wote walikuwa wafalme ambao walimiliki katika ule utawala wa Yuda. Maana ya jina Isaya ni Bwana ni wokovu. Bwana asifiwe sana. Na iko na maana ya karibu sana na Yoshua, Elisha na Yesu. Bwana asifiwe sana. Unabii wa Isaya unarudiliwa katika Agano Jipya mara 65 katika vitabu vya Agano Jipya, zaidi ya manabii wengine wote. Jina Isaya linapatikana katika Agano Jipya au katika vitabu vya Agano Jipya mara 20, 20 times tunapata jina Isaya katika Agano Jipya. Isaya alitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo miaka 700 mbele Yesu hajazaliwa. Na ni kupitia unabii huu wa Isaya watu wa Israeli waligundua ya kwamba kuna mtoto ambaye atakayezaliwa atakuwa na ufalme au atakuwa na uwezo wa kifalme katika mabega yake. Kwa neno wazi ni kusema Isaya alitabiri ya kwamba patazaliwa mtoto mfalme. Ndio hapa kwenye tumesoma Isaya anasema hivi ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Nimependa sana hapa vesi ya 7 ambayo inasema ya kwamba maongeo yake na enzi yake. Maongeo ni kusema nyongezo. Daudi ndo alikuwa mfalme wa pili wa Israeli baada ya Sauli. Mungu aliweza kumweka Daudi, na Mungu alimweka Daudi kuwa mfalme. Alimwambia Nabii Samueli aende kumpaka Daudi mafuta wakati ambapo Daudi alikuwa na miaka 15. Alikuwa bado ni mdogo, alikuwa hajakuwa mtu mzima zaidi. Daudi alikuwa mtu ambaye alipita katika matatizo, vita vingi sana, mbele hajakuwa mfalme na baada ya yeye kuwa mfalme.
Daudi alipita katika vita vingi vya ndani ya nyumba yao na hata nje ya nyumba yao. Daudi alipita katika vita vingi vya ndani katika nchi ya Israeli hata na nje ya Israeli. Kwa hivyo alikuwa mtu ambaye alikuwa na maadui wengi sana. Fikiria Mungu aanze kukuchagua tangu uko na miaka 15, si jambo rahisi. Sababu Mungu anapokuchagua anakuwa anakuconfirm, anakuconfirme, anahakikisha kwamba amekuchagua. Na hiyo itaonekana kupitia matendo makubwa ya maajabu ambayo Mungu ataifanya kupitia wewe. Hiyo matendo makubwa ya maajabu ambayo Mungu ataifanya kupitia wewe itasababisha maadui wengi wakuinukie. Itasababisha watu wengi wasimame na kutaka kukunyamazisha, kwa sababu dunia ya leo haipendaki mtu ambaye Mungu anainua. Utakuwa na vita vingi sana. Ndio maana si jambo rahisi kuwa mtu ambaye anatumikia Mungu kwa uaminifu. Kama utakuwa mtu ambaye Mungu anapendezwa na wewe, kama utakuwa mtu ambaye Mungu anakupatia upendeleo, kama utakuwa mtu ambaye Mungu ataonekana kwamba iko ngambo yako, ujue ya kwamba upande mwingine, yaani upande wa shetani na majeshi yake yote watainuka dhidi yako, watakupiga vita. Si jambo rahisi. Maana tuna falme mbili ambazo zinapigana vita. Ufalme mmoja ni ufalme wa Mungu na ufalme wa pili ni ufalme wa shetani. Watu wa ufalme huu wanapiganisha watu wa ufalme huu, na watu wa ufalme huu wanapiganisha watu wa ufalme huu. Ni kusema watu wa ufalme wa Mungu wanapiganisha watu wa ufalme wa shetani kusudi waokoke wakuje kwa Yesu Kristo. Hivyo hivyo watu wa ufalme wa shetani nao pia wanapiganisha watu wa ufalme wa Mungu kusudi wapate kuwasumbua katika mambo yao. Ndio maana nimesema ya kwamba si jambo rahisi kama utakuwa mtu ambaye Mungu atapaka mafuta. Fikiria kijana mdogo kama huyu ambaye pia amepakwa mafuta na kuchaguliwa wakati ambapo nchi yake ilikuwa katika hatari, ilikuwa katika vita. Kuna Mfilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliati, alikuwa amesumbua sana taifa lake. Biblia inasema ya kwamba hata majeshi ya Israeli, basoda ba Israeli balikuwa nafanya bakisikia tu jina ya Goliati banaanza kuogopa. Nikusema balikuwa maisha shindwa hata vita. Goliati alikuwa ameshakuwa tishio sana kwa taifa la Israeli. Hii ndio wakati ambapo Mungu amemchagua Daudi na kumtawaza kuwa mfalme, kuwa mtu ambaye ataokoa taifa la Israeli. Na hivyo kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, Daudi alienda kupigana na Goliathi akiwa mdogo. Mnakumbuka kwamba walijaribu kumuvika vitu vya maprotection, alivitoa vyote akaenda iko mdogo. Kumbuka hata kubwa zake walianza kumshambulia wakati anaenda kupigana vita. Mnajua ndugu zangu wapendwa, wakati mtu katika vita, wale ambao wanamtia nguvu ni watu wa nyumbani mwake. Lakini unapokuwa katika vita, watu wa nyumba yako nao wanasema wanakuvunja nguvu. Hautaweza. Wewe unapenda sana kujiparamia, unapendaka sana kujiweka mbele. Wewe ndio kuanza kuvunja nguvu ni kusema haikuwagi rahisi. Inabidi uwe na nguvu za Mungu za ajabu kusudi uendelee na kupigana ile vita. Watu wengi walikufa, watu wengi walishindwa kuendelea mbele, watu wengi waliacha kupambana vita vya kiroho. Kwa sababu gani? Watu wa nyumbani mwao waliwavunja moyo. Daudi anajisikia wito wa kupigana na Goliati, kumuua adui wa Israeli, yule ambaye anasumbua taifa lake. Watu wa nyumbani mwao wanaanza kwenda kumvunja, wewe mtoto wewe, tunakujua kama una kichwa kigumu wewe, tunakujua kama wewe ni mjeuri, hausikiaji, umekuja hapa kuja kutizama vita. Nikusema wakaanza kumvunja moyo kwa sababu alikuwa amechaguliwa na Mungu. Daudi alienda na kile ambacho alimwambia Goliati ni kwamba wao wananijia kwa marungu na panga na mambo mengine, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi wa Israeli. Na mawe matano ambayo Daudi aliyaogota, jiwe limoja tu ndio limuua Goliati. Wakati amelitupa, si yeye aliyelitupa. Roho Mtakatifu alipatia pression, alipatia nguvu lile jiwe likawa na nguvu ya ajabu kwenda kumpiga Goliati na kumuua. Kwa hivyo haya ndiyo maisha ya Daudi. Na Daudi alikuwa ni mfalme mmoja katika Israeli ambaye Biblia inasema, Mungu anashuhudia kwamba moyo wa Mungu unapendezwa na Daudi. Mambo matatu ambayo ninayapenda kwa Daudi, ambayo ninaamini, ninawazia ya kwamba ndiyo alituma Mungu kujisikia kwamba anafurahishwa na Daudi. Jambo la kwanza ni kwamba Daudi alimfanya Mungu kuwa nguzo yake. Amen. Daudi alimfanya Mungu kuwa nguzo. Malgré aliitwa angaliki mdogo, lakini alijua ya kwamba yule ambaye amenichagua nitamfanya kuwa pilier yangu, nitamfanya kuwa nguzo. Mungu ndiye alikuwa nguvu yake. Ndio maana anasema ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Hii inaonyesha ya kwamba Daudi alimfanya Mungu kuwa nguzo yake, alimtegemea Mungu. Jambo la pili, Daudi alikuwa mwabudu Mungu wa kweli. Alikuwa vrai adorateur.
Aliabudu Mungu kwa kweli. Aliabudu Mungu katika roho na katika kweli. Unaposoma kitabu ya Zaburi ambayo ni sifa, ibada na maombi, utasoma maneno mazuri sana ya Daudi kwa kumtukuza Mungu kwa kweli, kwa moyo wake wote. Daudi hakuwa mnafiki katika kumwabudu Mungu. Aliishi maisha yake yote mazima kuabudu, kusifu Mungu na kumuomba Mungu. Hayo ndio ilikuwa maisha ya Daudi. Nikisema alikuwa rafiki wa karibu wa Mungu. Attention na mtu mwenyewe anakuwa anaabudu Mungu kwa kweli, mandugu. Sababu katika kuabudu Mungu, katika ibada kuna kumsogelea Mungu, kuna kugusa moyo wa Mungu. Katika ibada kuna kuchota nguvu kutoka kwa Mungu. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na katika kweli anakuwaga na nguvu za ajabu, hautaweza kumpiganisha, hapana. Hii ndio ilikuwa nguvu ya Daudi ya pili, kwa sababu alikuwa muabudu Yahweh. Kwa hiyo wakati watu wengi waliabudu miungu, watu wengi walitumainia nguvu zao za kimwili, lakini Daudi yeye aliabudu Mungu wa kweli, alimuinua, alisema hadharani ya kwamba Mungu wa Israeli yupo. Alitangaza, nataka watu wote wa Israeli wajue ya kwamba yuko Mungu ambaye anakuwa ngambo yao. Jambo la tatu ambalo nalipenda kwa Daudi ni kwa sababu alikuwa mwepesi wa kutubu alipoanguka katika dhambi. Hili ni jambo la tatu. Daudi alikuwa mwepesi sana wa kutubu alipoanguka katika dhambi. Hakuwa na moyo mgumu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa tayari, alikuwa mwepesi kujigundua kwamba amefanya dhambi. Na hata akiwa mfalme alionyesha hadharani ya kwamba ameomba msamaha. Alivaa magunia, alifanya mafungo, aliacha kitanda chake kama mfalme, aliacha kula chakula chake kama mfalme, aliacha kuvaa mavazi yake ya mzuri kama mfalme, aliacha kiti chake cha enzi kama mfalme, alishuka chini akavaa magunia, akalala chini, anaanza kuomba Mungu amsamehe. Ni kusema hii aina tatu ya moyo wa Daudi ni kitu ambacho kinapendezaga Mungu sana. Kuna aina 12 za moyo ambayo Mungu anaupendaga, nitakwambia tatu tu leo. Kuna aina 12 za moyo ambayo Mungu anapendaga, au moyo ambao unampendeza Mungu. Aina ya kwanza ya moyo ambao unampendeza Mungu ni moyo wa unyenyekevu. Amen.
Amina.
Mungu anapendaga mtu mwenye moyo wa kujishusha. Mungu hapendagi mtu wa moyo wenye kujiinua. Mungu hawapendi wenye kiburi, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba anawashusha wenye kiburi. Kwa hivyo moyo wenye unyenyekevu, moyo wa kushuka mbele za Mungu, moyo wa kunyenyekea mbele za Mungu unampendezaka Mungu. Na aina ya pili ni moyo ambao unakuwa na uhuru wa kufurahi mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Aina ya pili ya moyo ambayo Mungu anapendaka ni moyo ambao uko na liberte, moyo ambao uko na freedom ya kufurahi wakati uko mbele ya Mungu. Moyo ambao hawendi mbele za Mungu na vikwazo vikwazo. Moyo ambao hawendi mbele za Mungu na sura ya kukunjama, kwa sababu kama sura yako inakunjama ni juu moyo wako unakunjama. Wakati roho yako na furaha na sura yako itafurahi. Daudi anasema ya kwamba nalifurahi waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Donc moyo wa Daudi ulifurahia kuwa mbele za Bwana. Ndio maana wakati mwingine alicheza mpaka hata mavazi yake yalianguka. Ni kusema ilikuwa ni furaha ya ajabu, hakuwa yeye Daudi hakuprepare kuangusha manguo. Mnawazia vile? Ndio maana leo siende kucheza unaanza Daudi alivala unatupa yote. Ah, hapana. Yeye alikuwa amevala naye mzuri kama wafalme wengine, lakini sasa alikuwa mbele ya Bwana, sasa alikuwa mbele ya utukufu wa Mungu, mbele ya sanduku la agano, anaona makubwa ambayo Mungu amewatendea. Sanduku la agano ambalo lilikuwa kwa maadui miaka mingi linarudia kwenda Yerusalemu, anapeleka Yerusalemu. Daudi aliingiwa na furaha ya ajabu, alimuona Mungu zaidi, alianza kucheza. Hakujali iko mbele ya banani, hakujali nani kuna muangalia, alianza kucheza mpaka manguo ikaanguka. Bibi yake anachungulia na angalia, huyu bwana huyu. Ndio maana bibi ya watumishi mjikaze. Iko sasa tunaingiaga mswingi za mbinguni tunakuwa haiko si. Eh? Piko sasa tunaingiaga mswingi za mbinguni, yani unaingia uko na Mungu, unazungumza na Mungu, unasikia umelewa Mungu, umelewa mapenzi ya Mungu. Unasikia umeingia kabisa kwa Mungu. Hayo sasa tabia yako iko pale, mtoto uko analia hauko kule. Nilikuwa naona wimbo moja hivi juzi juzi hapa. Pastor analeta Biblia, iko anajifunza neno la Mungu, iko na meditate, labda iko natayarisha mafundisho. Kisha bibi yake anaona, anasema hii nitamtoa emo hivi vitu, aache vile vitu vya kusoma soma Biblia. Anamletea mtoto.
Anaangalia nifanye haya. Nikiendelea kusoma hapo, huyu mwanamke ataleta vya kugombana. Akileta vya kugombana, vyenyewe ni kuwemo hapa vitatoka mndani. Aliamua kutia Biblia pembeni, anaweza bembeleza mtoto. Hivyo ndio shetani anafanyaga. Daudi alikuwa na uhuru wa kufurahi mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu anapendaga moyo ambao unafurahi mbele yake. Ndio maana unapokuja nyumbani mwa Mungu, furahi, onyesha furaha, furahia Bwana, furahia matendo makubwa. Tuko na sababu nyingi za kumfurahia Mungu. Tuko na mifano mingi sana ya kumfurahia Bwana. Kuna wakati mmoja tulikuwa tunatumikia Mungu na huzuni. Tulikuwa tunasema, Mungu angalia, mimi kuliko mtumishi wako mie kabisa, mie angalia jinsi niko hivi. Lakini Mungu amebadilisha, ametupatia furaha. Hivi leo kama tuko hapa, kama tuna vya kusema hapa leo, ni juu kuna Yesu alifanya juu ya maisha yetu, iko vile. Kuna kazi ambayo alifanya, ametubadilisha na kutufanya sisi tulivyo hivi leo. Tulikuwa hatuna la kusema, tulikuwa hatupendezi. Lakini Mungu amefanya kitu, Kristo amebadilisha, amefanya mambo, leo tunakuwa sisi tulivyo. Ndio maana ni mzuri unapokuwa mbele za Mungu, furahia. Uende mbele za Bwana na moyo wa kuchangamuka, hiyo Mungu anapendaga. Na jambo la tatu, Mungu anapendaka moyo wenye kujitenga na maoni ya wanadamu na kuchukua maamuzi kwa kutegemea neno la Mungu. Mungu anapendaka mtu wa hivi. Mtu ambaye hatembelei mawazo ya wanadamu wengine. Mtu ambaye anakamataka decision ya kuacha kusikia ya wanadamu na anategemea neno la Mungu, anaelekeza moyo wake katika kutegemea neno la Mungu. Anakamata decision maisha, akilenga, akiegamia, akisimamia neno la Mungu. Anasema neno la Mungu limefanya, linasema hivi, nitafanya hivi. Ndio maana ukitaka kutembea na Mungu mzuri unatakiwa kuwa mtu wa decision. Mtu ambaye anakamata uamuzi. Daudi, wanadamu walimwambia usiende, huyo Goliath atakuua. Wanadamu walijaribu kumshawishi, kumuonesha, lakini Daudi vile vyote alitia pembeni. Alisema mie ninaenda kwa jina la Bwana wa majeshi wa Israeli, ninaenda nitamuua yule mtu Mfilisti. Kwa hivyo hizi sababu za hivi ndo zilituma Mungu anasema ya kwamba Daudi ni mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye. Huwezi kutembea na Mungu kama moyo wako humfurahishi Mungu. Mungu alimwambia Daudi akasema ya kwamba Daudi, nitakuongezea ufalme, nitabariki uzazi wako, na kuna mtu mmoja ambaye atazaliwa katika ukoo wako ambaye ataikaa tena katika kiti cha enzi chako Daudi, na ufalme wa huyo utakuwa hauna mwisho, utakuwa ni ufalme wa milele, atakuwa ni mfalme wa amani. Kwa hivyo watu walikuwa wanangoja tena kuona mtu wa uzazi wa Daudi arudie kuwa mfalme. Anavisema kama imefanyika leo, lakini pangaliki miaka 700. Hii inaonyesha ya kwamba mambo yote ambayo Mungu atafanyizia watu wake hata siku za usoni, Mungu anaonaka leo. Ndio pale hakuna mtu mwenye anaweza kuepusha kile kitu au baraka ambazo Mungu amekupangia kaziepusha, kwa sababu Mungu anaziona leo. Inabidi watu wa Mungu pia tuwe na akili, tuwe na imani ya kuona ahadi za Mungu leo zinatimilika. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekuahidia, kione kama leo kimetimilika, hapana miaka inakuja, ni leo kipo. Hiyo ndio maana ya imani. Maana Biblia inasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, nayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kusema ni kuweka wazi mambo yasiyoonekana na yafanya kama uko nayo leo. Nimeomba Mungu nipewe mtoto, naamini leo niko na mtoto hata kama sijampata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utimilifu umetimilika. Yesu Kristo amekuja hapo ulimwenguni, ambaye selon jinsi Mungu aliweza kuaidia Daudi ya kwamba kwa sababu moyo wako umenipendeza, nitamleta mtu ambaye atamiliki ufalme wako utaendelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu Kristo amekuja hapa, Mungu akachagua ya kwamba azaliwe katika ukoo wa Daudi, azaliwe katika nyumba ya Daudi. Malengo ya Mungu ya kumleta Yesu kuzaliwa katika nyumba ya Daudi ilikuwa ni kwamba aweze kuwa mtu ambaye atasimama, ataikaa katika kile kiti cha enzi cha Daudi ili kumfurahisha Daudi, kwa sababu Daudi naye alifurahisha moyo wa Mungu. Huyu ufalme wa Yesu Kristo hapo ulimwenguni katika taifa la Israeli ni kama ule ufalme wa Daudi mtumishi wake ambaye alipendezwa na yeye. Hiyo ndio maana Yesu Kristo naye alikuwa mtu mwenye alimpendeza Mungu. Ndio maana unakumbuka hata wakati Yesu alipobatiziwa, Biblia inasema ya kwamba mbingu zilifunguka, sauti ikasikilika mbinguni, Mungu akasema ya kwamba huyu ndiye mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ni kusema moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo ulimpendeza Mungu Baba. Jambo ambalo Mungu amefanya hapa limenifurahisha sana. Kuona ahadi ambayo Mungu aliahidia mtumishi wake Daudi Anakuja kuitimiza. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi alitembea na Mungu, kwa sababu Daudi alifurahisha Mungu. Ndugu zangu wapendwa, ni jambo lizuri sana kama Mungu amekubariki kwa katika familia ya watu ambao walitembea na Mungu. Sasa nilikuwa nafikiria hivi, niliangalia familia yangu. Kuna wakati mmoja yenyewe nakuwaga napata shida sana mkazi ya Mungu. Kitu yenyewe nakuwa inanifariji ni hii, naangaliaga ukoo wangu. Mababu wangu walikuwa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tena walikuwa watu ambao Mungu alitumikisha katika kusimamia makanisa ambayo leo ni makanisa makubwa makubwa. Sasa wanaangalia descendance yangu, peut-être ndio maana Mungu aliona anichague. Mungu alitupatia neema ya kuwa vile. Tena hawa wote wanaanzisha, ni waanzilishi, wanaanzaka kuanza mwanzo, hawaende kuna kuvamia vitu vya watu. Ni wamisioneri, wanaanzaka mwanzo, wanaanzisha pale mwanzo, wanashimika makanisa, wanaendelea kuna mtumikia Mungu. Mpaka hivi leo ninapohesabu wakubwa zangu, ndugu zangu wengine, wa binamu na wengine ni wachungaji, ni watumishi wa Mungu ambao wanatumikia Mungu. Familia yangu imejaa na watumishi wa Mungu. Sababu wakati familia yako ni familia ambayo inampendeza moyo wa Mungu, Mungu anachagua akachagua watu katika ile familia yako, watoto, wajukuu na wengine anawatumia kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu alipokuwa hapa duniani, baadhi ya Wayahudi walielewa hivyo. Walielewa ya kwamba huyu Yesu Kristo ndo yule mfalme ambaye Mungu alitabiri ya kwamba ataikalia kiti cha enzi cha Daudi. Na kama ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 15, Yohana sura 6 mstari wa 15, utaona Wayahudi walienda kumkamata Yesu, wanataka kumfanya kuwa mfalme. Wanataka kumpeleka aende aikalie kile kiti cha Daudi, lakini Yesu Kristo hakuwakubalia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wakati wake ulikuwa haujatimia. Na sababu ya pili ni kwa sababu yeye aliwekwa kuwa mfalme na Mungu. Kwa hivyo wakati wa ufalme wake ulikuwa haujafika, alikuwa anaenda pale kumsalaba ili aweze kujinunulia watu wa kabila mbalimbali chini ya mbingu, anunue watu wa taifa mbalimbali chini ya mbingu, wale ambao siku yake ya ufalme itakapofika atatawala pamoja nao. Ule ufalme ambao Mungu aliahidia ataleta, ufalme wa Daudi, utatimilika hii wakati ambapo Kristo atakuja kutawala miaka 1000 hapa duniani. Ndio wakati ambapo Mungu atarudisha ufalme huu wa Daudi katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Wakati alipopanda kwenda mbinguni, wanafunzi walimuuliza, hii ndio wakati ambapo utarudishia Israeli ufalme wao? Akawaambia kwamba si kwenu nyinyi kujua, lakini mwe mwende tu Yerusalemu, mtapokea nguvu, kisha mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka mwisho wa dunia. Huyu ufalme utakuwa ni ufalme ambao utakuwa na amani, dhambi haitakuwa, vita, magonjwa na njaa haitakuwemo. Biblia inasema ya kwamba simba atakula majani wakati huo, chui na mbuzi wataishi pamoja kama ndugu. Tuangalie Isaya 11:1 mpaka 10. Tutasoma tu pale mbio mbio. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho wa maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu wataishi pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatawazuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni wakati mzuri ambao mimi naupenda. Ni wakati ambapo mataifa yote watakuwa kwa umoja. Yale makabila ambayo leo yako yanapigana leo, hawa wanapiga hawa na hawa wanapiga hawa. Hii wakati wa ufalme, hayo makabila yote mawili yatakuwa pamoja kwa amani, watakumbatiana, Wataishi pamoja, watakunywa maji pamoja, watachangia ji pamoja katika bakuli moja. Hii ni wakati ambao tutaona hawa na hawa ambao walikuwa wanapigana hapa duniani wako na mikenge, wanatumia bakuli moja, wanakunywa mtobe pamoja. Maadui tutawaona wanachangia chakula pamoja kwa furaha. Kuna watu ambao hivi leo huyu akikunywa maji mwi kikombe, huyu hata kunywa yemo. Kuna watu ambao hivi leo huyu akikuwa mwi kanisa, yeye hatakuwa emo. Kuna watu ambao hivi leo huyu akiingia mwi gari, yeye hawezi ingia. Kuna watu ambao hivi leo huyu akikuwa sijui mwi mwingine, yeye hawezi kuwa emo. Leo kuna mamingine mingine, hii ndo ya haba, hii ndo ya haba, hii ndo ya haba, hii ndo ya haba. Hiyo siku habitakuwa. Biblia inasema ya kwamba maana dunia yote mzima itamjua Bwana. Patakuwa amani ya kudumu. Sura ya hiyo amani tunaiona mkanisa leo. Kwa sababu huyo ufalme wa Mungu, huyo ufalme wa Kristo wa miaka 1000, kanisa ndio iko naiuandaa. Ndio maana mkanisa mnapasha kuwa ukimya na umoja na ushirika wa karibu zaidi. Mkanisa watu wote ni kitu kimoja. Ufalme wa Kristo unaanzia kanisani. Ufalme wa Yesu Kristo unaanzia kwa Wakristo wale ambao walipokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana katika kanisa makabila yote yanakuwa moja. Bwana asifiwe sana. Na huu umoja wa kanisa utaenda kudhihirika ile siku hadharani, utakuwa live. Watu wataishi vile. Hapata kuwa chuki. Hapata kuwa mauaji. Hapata kuwa uadui. Watu wataishi na minyama, simba tutaishi nazo mwingine. Amen. Wangapi wanapenda huyo wakati? Asante, Mungu awabariki sana. Hiyo ndio wakati ambapo shida zote zitaisha. Matumaini yetu ni kwamba tufikie hiyo wakati wa ufalme. Shida zote zitaisha, tutaishi kwa furaha na amani. Tena mkumbuke ya kwamba sisi kama Wakristo tutatawala pamoja na Kristo. Amen. Timotheo wa pili 2:11-13, tutasoma bila kutafsiri, tutasimama tutaomba Mungu. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umetupatia muda mzuri wa kujifunza neno hili Baba. Najua kwamba ni neno ngumu, lakini pia ni neno ambalo linatupatia matumaini mfalme, ya kwamba utakaporudi hapa na kuanzisha ufalme wako wa miaka 1000, kanisa litatawala pamoja na wewe. Huu ndio wakati ule ambapo utarudishia Israeli ufalme wao, na mfalme Yesu Kristo atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi kama jinsi ulivyoahidi, e Bwana. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetimiza ahadi. Wewe ni Mungu ambaye unawaongeza baraka wale ambao wametembea kwa unyofu na wewe Baba. Wewe ni Mungu ambaye unabariki vizazi vya wanaokuja, vizazi hata vizazi, mfalme. Wale wote ambao walikupendeza Baba, ulitembea hata na watoto zao na wajukuu wao. Baba yetu na Mungu wetu, taifa lako hili linakuwa hapa, e Bwana. Tunaendelea kuomba baraka juu yao. Utaendelea kubariki kila mmoja wetu Baba, kusudi aweze kuwa kizazi ambacho kitatembea na wewe mfalme hata baada yetu Baba. Mungu, tunashukuru kwa neno hili. Tunasema asante kwa maana hakika utatujalia neema ya kuwa pamoja nao katika utukufu wako Baba, tukitawala mataifa pamoja na wewe mfalme. Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na ninaomba Mungu aweze kuwabariki sana. Asante.